Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Ndumbaro, Katibu Mkuu Utumishi, waheshimiwa wakuu wa mikoa, mikoa yetu ya Morogoro pamoja na mkoa wa Arusha, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wote ambao mmeapishwa leo hii na viongozi wote mliokuwa katika ukumbi huu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Mheshimiwa Rais, binafsi mimi nipende kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais wangu. Leo hii tumeshuhudia kiapo ambacho kinaenda kuongeza nguvu ya utendaji wa kazi katika ofisi ambayo unaiongoza kwa ridhaa yako. Na kubwa zaidi, naomba niwapongeze sana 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 waliopata fursa hii ya kuaminiwa na Dr. John Pombe Magufuli kuweza kwa ajili ya kwenda kuwahudumia wananchi. Kikubwa zaidi, tumuombe Mungu sana atusaidie na tumtangulize Mungu katika kila jambo. Hili ndio kubwa zaidi. Lakini ninyi nyote nimesema mmepata bahati hapa, hata wakuu wa wilaya, wakurugenzi wetu, kiapo chenu cha maadili mmekuja kukipatia hapa ndani Ikulu. Hii ni neema kubwa sana kwenu. Na katika ulimwengu wa kawaida huku duniani, hata timu za mpira kuna utaratibu, wakati mwingine wanasema usajili wa dirisha dogo. Sasa kama usajili huu ni usajili wa dirisha dogo, lakini usajili huo mara nyingi unakuwa ni usajili makini kuliko kawaida. Maana yake ni nini? Nyinyi mliopewa dhamana, Mheshimiwa Rais amewaamini sana. Imani yangu kubwa ni kwamba mtaenda kufanya kila liwezekanalo kwa ajili ya kwenda kumwakilisha katika maeneo ambayo mmepewa dhamana. Lakini kubwa, ushauri wangu ni kwamba nendeni mkafanye kazi kwa ushirikiano mkubwa sana. Kila mtu amheshimu mwenzake katika nafasi yake. Tukiwa na hali hiyo tutafanya vizuri sana na tutapata mafanikio makubwa. Rais ni mtu, urais ni taasisi. Sisi tuliopewa dhamana katika maeneo mbalimbali, jukumu letu kubwa ni kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais. Tukifanya mambo yasiyo sawa sawa, tunamtweza rais wetu, tunamhuzunisha rais wetu. Rais ana mambo mengi sana ya kufanya. Hana sababu anakaa sengine anatufikiria sisi kuna vitu vingine inawezekana viendi sawa sawa. Imani yangu sisi kila mtu katika nafasi yake aende akafanye jambo ambalo litampa faraja Mheshimiwa Rais akiona watu wake ambao wamewapa dhamana wanafanya kazi vizuri huko walipowapa dhamana. Lakini kubwa, kila mtu amheshimu mwenzie. Mkubwa amheshimu mdogo na mdogo amheshimu mkubwa. Tutapata mafanikio makubwa sana. Najua mkuu wa mkoa wa Arusha umepata fursa, Mheshimiwa Rais amekuamini, ni fursa kubwa sana. Nenda kaishi vizuri na madisi wako wa chini. Lakini ni ujumbe vile vile ambao ni ujumbe mpana. Niwaombe sana hasa wakuu wa wilaya ambao wako makao makuu na wakuu wao wa mikoa walipo. Nendeni mkafanye kazi kwa kuwaheshimu wakuu wenu wa mikoa vizuri. Nikisema hivyo maanake inapita maeneo yote. Wakuu wa mikoa wale wa mijini ambao ofisi zenu na wakuu wenu wa mikoa ziko pamoja. Fanyeni kazi kwa upendo na ushirikiano na kuwaheshimu wakuu wenu wa mikoa. Lakini hali kadhalika wakuu wa mikoa ambao katika mkoa wake kuna mkuu wa wilaya, msiwabemende wakuu zenu wa mikoa wilaya. Kubemenda, wana Kiswahili inawezekana wakatutafasiria neno hili, kuwafanya wakuu wa wilaya wasifanye lolote. Wasaidieni wakuu wenu wa wilaya katika maeneo hayo, msiwabemende. Wafanye kazi yao, muwasimamie, muwaongoze, muwape maarifa, kazi yao iende vizuri. Tukifanya hivi na tukitanguliza upendo mbele, mimi naamini kazi zetu zitakuwa vizuri zaidi, tutakuwa na watu na amani, na mwisho wa siku ni kwamba tutakuwa tumetimiza ile haja ya kumsaidia Mheshimiwa Rais katika maeneo ambayo ametupa dhamana. Nikushukuru Rais wangu kunipa fursa hii fupi. Niwashukuru sana, niwatakie kila la heri. Asanteni sana.